Now, Western Regional Technical and National Polytechnic Season 3 ball games kicked off this weekend at the Bunyala Technical and Vocational College in Busia County. The hosts are the reigning national volleyball ladies champions in the last 2 years and have already sounded a warning to would-be opponents that it will not be a walk in the park. The Season 3 ball games includes volleyball, hockey, handball, and rugby.
Bingwa wa kitaifa kwa mchezo wa volleyball, na ukiona jinsi wenzangu wanajipanga, tuko tayari kukabiliana na timu yoyote ambayo imejipanga kuja katika mchezo huu ambayo itaanza tarehe 17. Mkuje mkijua ya kwamba sisi kama wabingwa wa kitaifa katika kitengo cha technicals tumejipanga vizuri sana.
Tumefanya mazoezi tangu August tarehe 20, tumekuwa hapa camp zoezi kila mara, na pale tumekimbia road runs, vitu mingi tumeifanya, so tuko tayari. Hata wakisema hata hii mchezo ikuwe kesho, tuko tayari. Hata hiyo Wednesday, Thursday hiyo wanatuchelewesha, tuko tayari. Yaani roho inadunda, tunataka hiyo the technicals like Matile wenye wamekuwa wakidefend kwa mara, so tunawataka sana kuanzia Wednesday, Thursday wakuje wakijua new champions watapatikana huku na ni the host na ni Bunyala Technical.
Kwa majina naitwa Godfrey Omalwa. I'm the coach of volleyball Bunyala Technical. So far nimeshukuru sana kuleta hizo technical hapa Bunyala. Tuko na furaha kubwa sana kwa sababu ni miaka mingi sana hii shule ni kidogo, lakini sasa tunashukuru principal wetu kuleta kuhost, sio rahisi tafadhali, na ameleta kuhost hapa sasa. Pia sisi tunajivunia vile tuna host hivi, tunajua national team zote zinaenda, men and ladies wote tuko nywe mbele.
My name's Sheila Kasoa. I'm the deputy principal in charge of academics. I want to appreciate Kati for giving us this chance and opportunity to host the third season 3 ball games for this year. It is a great honor to our institution. We want to inform you that we've been hosting about 28 institutions, that is all the TVET institution in Western region. That makes a total of like 28 of them. We are a small college, but a college of people with big minds. The activities are the handball, volleyball, that is both men and women. We also have rugby, and we also have hockey. Those are the activities that we are going to host.
Yes, from the technical games, let's take a look at what